Saa chache zilizopita Nyalam Far alivuka mpaka na kuingia Sudani Kusini akirejea katika nchi yake alikozaliwa baada ya kukimbia mapigano mjini Khartoum. Akiwa safarini alijifungua mtoto wa kike. Alielezea kuwa Khartoum ni mji unaokaribia kuanguka huku baadhi ya watu wakikumbana na mashambulizi ya mabomu.
Ndege zilikuwa zikirusha makombora kwa watu na risasi zilifyatuliwa zikielekezwa kwa watu. Nilipokimbia sikubeba hata nguo moja. Jirani yangu alipigwa risasi pamoja na binti yake mdogo ambaye alikuwa na umri wa miaka 3 tu.
Watu wengi waliokimbia Khartoum wameiambia VOA kuwa wana matumaini ya kumalizika kwa haraka mzozo huo ili waweze kuendelea na maisha yao. Baadhi ya wachambuzi wanasema fursa ndogo ya mazungumzo kuhusu kusitisha mapigano nchini Sudan inaweza kufunguliwa. Ripoti ya mwezi uliopita kutoka International Crisis Group, shirika la utafiti lenye makao yake makuu nchini Ubelgiji, ilisema kikosi cha Rapid Support Forces au RSF kimepata ushindi mkubwa dhidi ya wanajeshi wa Sudan mjini Khartoum na kupendekeza SAF inaweza kuwa tayari kuja kwenye meza ya mazungumzo. Kulingana na wachambuzi wengine, fursa hiyo inaweza kuwa haipo tena ikiwa iliwahi kuwepo.
But I would not agree with assessments that some have made suggest that the RSF was about to take back control of Khartoum.
Sikubaliani na tathmini ambazo baadhi wamezitoa wakipendekeza kwamba RSF iko karibu kuchukua udhibiti wa Khartoum. Mustakabali wa nchi unategemea kuwa na jeshi moja tu la kitaifa na namna tunavyoweza kufika huko kupitia aina ya mchakato wa kisiasa ambao unajumuisha RSF ndani ya SAF.
Depends on there being only one national army. And I just don't see how we can get there through a kind of political process that folds in elements of the RSF into the SAF.
Kabla ya mzozo kuanza, majaribio yalifanywa kuunganisha makundi ya kijeshi yaliyokuwa marafiki lakini sasa yanapigana. Juhudi za kidiplomasia kurejesha makundi hayo katika upande mmoja hadi sasa hazijafikiwa.
What's problematic about this is that one side will always see one of these tracks as being biased.
Shida iliyopo ni kila upande kuona kuna upendeleo. Kwa hivyo kama hatuna muungano mmoja wenye nguvu na mapana wa washirika wa kimataifa ambao wanaweza kukusanyika kwa njia ambayo haionekani kuwa ya upendeleo, hili litaendelea kuwa tatizo.
So unless we have one very strong, broad coalition of international partners that can come together in a way that is not perceived as being biased.
Daniel Dane ambaye pia hivi karibuni amekimbia kutoka Khartoum anasema hajui ni muda gani mzozo huo utaendelea.
Life in Sudan become very bad for us, especially with South Sudanese. That's why we decided to come here so that we can live in our homeland.
Maisha ya Sudan yalizidi kuwa mabaya sana kwetu, hasa sisi wa Sudani Kusini.
So up to now, we don't see this situation whether it will end because all houses were being burned.
Ndiyo maana tuliamua kuja hapa ili tuishi katika nchi yetu. Hadi sasa hatujui hali hii itaisha lini, kwa sababu nyumba zetu zote zimechomwa.
So they are also, they have killed some.
Pia wameua watu wengi sana.
Diane anasema anaogopa kulazimika kujenga upya maisha yake katika magofu yaliyoachwa nyuma na vita. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.